Naam.
Kwanza kwa majina naitwa Musa Akali Atwoli. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega.
Alright.
Mimi mzaliwa wa Kakamega, lakini watu wengi wananijua kama Papa Sakali.
Papa Sakali.
Papa Sakali wanajua pale, wanajua katika mitandao, maana wameniona katika magwanda tofauti. Lakini mimi ni mzaliwa wa mahali panaitwa Kakamega, sub county ni Khwisero, mahali panaitwa Ebukwala.
Ebukwala. Kwa hivyo watu wa nyumbani, unajua Khwisero inasikiliza sana.
Ebukwala. Ehe.
Kwa hivyo watu wa nyumbani wanasikia sauti ya mtoto wao.
Yes, hii ni mtoto wao huyu hapa. Ndio.
Lakini Kakamega mmetuangusha. Sema Kakamega mnakuwa number 1 kwa ufisadi na kuchukua hongo.
Lakini kuna pengine tunawakilisha sawa.
Ewe, kuna kwingine mnawakilisha sawa.
Ndio.
Labda huyu Musa kabla afike hapa amekuwa mtu aina gani, maisha yake ya utotoni, amesomea wapi na vitu kama vile.
Yes. Yeah. Mimi nimezaliwa upande wa Limuru. Nimezaliwa pale Limuru. Nimesoma pale Limuru Mission Primary School. Nakumbuka kuna mwalimu wetu mmoja pale anaitwa Ngugi wa Thiong'o. Huyo jamaa alikuwa author. Yule alikuwa mwalimu wangu wa nursery pale Chekechea, alikuwa anafunza Kikuyu.
Alikufunza Ngugi?
Mimi nilisoma Kikuyu kwanza. Kikuyu ndo lugha yangu ya kwanza kabla sijaongea Kiluo.
Huyo Ngugi mwenye ameandika vitabu.
Ngugi wa Thiong'o huyo mwenye ameandika The River Between na vitabu vingine vingi.
Hey.
Sasa yule alikuwa mwalimu wangu wa chekechea pale. Nimezaliwa pale Limuru. Kwa hivyo kipindi nazaliwa Limuru nimemaliza pale shule ya msingi, nikakuja katika shule ya upili sasa nikakuja kusomea Kakamega.
Aha.
So maisha yangu mengi nimekuwa katika Kiambu County. Lakini nilikuja kuingia shule ya upili upande huko nyumbani. Hapo ndipo nikajua sasa lugha yangu ya mama sasa.
Mbola urie.
Hiyo sasa. Ile nyingine nilikuwa naongea ni Kikuyu kabisa.
Ah.
Mwanzo mimi watu wengi wamejua mimi Mkikuyu, lakini mimi natokea upande wa magharibi.
Ah.